Swala hili la Yanga kutumia njia za kuwabusti na kuwaongeza nguvu wachezaji wao limeendelea kujadiliwa na watu mbalimbali huko kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Kabla sija kusogeza zaidi katika haya ambayo yametuacha midomo wazi siku ya leo, nikukumbushe tu usisahau kujiunga nasi kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi, ili usipitwe na habari kuu na matukio ya kila siku ya kimichezo na burudani kama haya. Wewe cha kufanya ni kujiunga nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe kwa alama nyekundu hapo chini, lakini pia usisahau kubofya alama za kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajihakikishia kuwa mdau wetu ambaye hutopitwa na habari kuu, dondoo pamoja na burudani zote za michezo za kila siku. Sasa ukitazama zaidi katika hii skendo ambayo Yanga wameikumbwa nayo ya kuhusiana na kutumia hizi nguvu mbadala za kuweza kuongeza wachezaji wao power wanapokuwa uwanjani, waendelee kufight zaidi. Na jambo hili kikawaida si jambo zuri, na hata kulingana na sera za michezo pamoja na taratibu, sheria hairuhusu wachezaji kuweza kutumia njia mbadala za kuongeza nguvu. Sasa kama itabainika ni kweli, basi tutarajie timu ya Young Africans kupitia wakati mgumu, hasa ukitazama zaidi TFF hawataweza kulinyamazia swala hili. Kama itagundulika ni kweli katika uchunguzi, basi Yanga watapata adhabu ambayo huenda ikadhorotesha na kuharibu matokeo na timu kiujumla. Huenda wakalipa faini pamoja na adhabu nyingine ambazo zitapangwa. Mambo kama haya yalishawahi kutokea kwa baadhi ya timu duniani huko, na tumeona kwa mifano halisia wachezaji ambao walipitia masakata haya na mwisho wa siku wakafungiwa na faini juu. Sasa kwa upande wa Yanga hatuombi iwe kweli, kwa sababu mpaka sasa hakuna vidhibitisho zaidi vilivyogundulika moja kwa moja, isipokuwa tu bado maneno ya watu yanaendelea kuongelewa.